Leo tunaenda kula side gani?
Sister Mary, nilikuwa naona kuna group fulani naonanga kwa hii barabara. Wako wamejikusanya tu mahali katikati ya mti. Hao watu hawakwangi sana.
Si tuende hivyo tuangalie.
Si ndio? Au niko very sure hao wataingia box yetu.
Hata ndio wale.
Eh.
Kwani hamna form?
Leo ulisile lano niliwaleweza mpaka
Bwana Yesu asifiwe, mandugu na madada.
Praise the Lord.
Praise the Lord.
Nilikuwa nalala. Wamefika hapa saa ngapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nani amepaka Yesu?
Yesu asifiwe na palazo.
Hii watu cha Mungu.
Ama nyinyi siku hizi mnatuona kama makalio yenu.
Mtasikiza neno la Bwana ama bado mtaendelea
Yesu amekosa watu wa kumsifu, ona.
Bwana yako ama Bwana Yesu? Bwana yako ndiye amekutuma na
Unasifu Yesu kama matiti inataka kutoka kwa bra. Ati Bwana asifiwe.
Msiwasikize hawa ni
Imechipuka.
Chuchu inatuwa point.
Chuchu imechipuka na Yesu.
Sasa msiangalie
Mdomo imejaa glosi.
Namna.
Mdomo imejaa glosi na Yesu.
Hiyo ni injili yenye tumekataa.
Sifu Yesu na palasu palasu.
Hata Bible inasema Mungu anaangalia roho.
Roho gani? Mungu anajua unafaa uvae suruali ya ndani.
Fungua roho.
Hizo matumbo kati ya roho.
Wewe uko na roho, anaona roho.
Aliona roho kwa hizi
Kama hujavaa sindilia, hujavaa chupi, hiyo roho inakataa.
Do not judge guys. Mbona mnatujudge?
Tunajudge.
Kama lo, hatuwezi judge lakini crop top. Haya.
Mtanyamaza msikie neno la Bwana ama mtafanya nini?
Base, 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 base. Wacha tusikize injili, labda tunafukuza malaika.
Injili kitu gani?
Wacha tuwape chance.
Kwani hawa kama wanawakon?
Na wewe bado umelewa.
Si mambo ya kukon.
Wewe, Sijana usiku wewe mwenyewe hata ulikuwa ukipupni.
Dada.
Ana poop na no wacha die nyoni.
Kweli.
Na
Jana si kifafa inakushika.
Anasema ukweli
Hiyo kifafa inakujanga tu after amelewa.
Bwana amejuaje?
Ana wanasema ukweli.
Na hata si wewe kwenu ng'ombe zenyu zilikufa jana.
Na alafu na wewe msichana, jana usiku si bwanako si amekupiga ngoto?
Hata sina.
Aoko sio usimame.
Kweli.
Aoko amelewa.
Auma simame.
Aoko amelewa mpaka saa hii. Aoko amelewa.
Jina yako ya katikati si ni Aoko?
Ai, ongena.
Na sijana umekunywa chrome karibu ikuwe.
Aoko punguza pombe.
Nani hao wanasema ni
Usitoe chai yangu.
Na wewe si jana usiku umepatikana kwa nyumba ya jirani na bibi ya wenyewe. Ha? Na roho imetutuma hapa tuwasaidie.
Wewe naye na usirati za kulimbo.
No, mnasikia?
Lakini wanajua aje?
Wacha tuwasikize.
Hiyo tunaona hata mimi nimenyamaza sasa.
Siku hizi roho
Lakini we ndugu, si tumbo yako imejaa mafi tu tupu. Na kazi tu ni kuhara, kutapika.
Ameona wapi?
Eh?
Na side na nyinyi naomba na wao.
Anaona wapi sasa ni
Naona uko na roho. Uko na roho.
Roho cha Bwana kuna yeye.
Tena ni kinyesi ya kijani kibichi.
Si ndio?
Naona.
Eh.
Ulikula wapi kabichi kwacho?
Githeri.
Sasa iko hivi. Roho inasema mnyamaze, mpokee neno la Bwana.
Lakini hiyo roho yenu iko na madharau kweli.
Hapana.
Roho ina madharau.
Huyu alikuanga sehe Huyu pia alikuanga pastor.
Roho ina madharau.
Unaona baada angole akisoma Biblia.
Sawa ndugu.
It is okay.
Tumetumwa hapa tuwasaidie.
Yeah.
Unaona?
Sawa.
Hiyo roho ni kama hata haikuenda shule hiyo roho.
Na kwa mfuko yako- Ni sawa. Kwa mfuko yako kwenye simu M-Pesa yako naona uko na taslim
Sikama. Ana
roho inanionyesha kwenye rununu lako uko na taslim 20,000. Na hiyo
Hapo roho imedanganya.
Roho ni mwizi.
Roho imedanganya ni uongo. Una hiyo pesa?
Sina
Naona uko na shilingi 20,000 kwenye simu. Ni kweli ama ni uongo?
Hapo roho imedanganya.
Una hiyo pesa?
Na si umeuza baiskeli.
Si ako nayo?
Si umeuza baiskeli juzi.
Wewe umelewa.
Elewa ulinipea pombe.
Ero.
Umelewa.
Sasa Yesu anasema toa 1
Ni 10% of that money.
Yeah.
Ya pesa
Yesu anaongelelea pesa yangu kwatia watu wote wako duniani.
Uweze Awe ni wa kwanza. Wewe si M-Pesa yako pia wewe bado iko na balance. Baba, tunaona pia uko na pesa kwenye simu.
Mimi simu yangu imezimika.
Alipiga punda, alipiga
Simu yangu nayo imezimika.
Tunataka tu 10% uweze kusaidika.
Iko, lakini imezimika.
Wewe jana umeuza shamba ya baba yako.
Imezimika na.
Kila mtu anatoa kitu ako nayo.
Wewe naye umekula jaba unaangalia kama
Mimi ninatoa mimi natoa 10%
Uma wachana na pombe ya konyagi.
Toa dada.
Toa ndugu, toa dada ulicho nacho wewe Bwana
Namba ya simu,
Mimi na pledge.
anakuona.
Unasema una pesa, una pledge nini?
Moyoni mwako.
Una pledge nini?
Mero. Pombe isikulete kwangu.
Toa dada ulicho nacho wewe Bwana anakuona mpaka
Yes. Amen. Amen, amen.
Tumikia kanisa.
moyoni
Yes.
Kanisa mwanangu.
Toa dada.
Na pledge 10,000.
Usu umesema una pesa 10,000 imetoka
Pledge. Kizungu ilipita juu ya roof.
Sasa tutapatana na wewe wapi? Na tunataka kwenda kubai vitu za mangu za kuomba.
Na pledge. Kanisa kwani nakimbia? Yesu si bado wako.
Unanyamaza, unasikiza injili alafu una pledge. Si ungewafukuza baadaye.
Hiyo ni yangu, wewe utaongelelea yako.
Hakuna deni kwa Mungu.
Usiniletee nyekundu ya macho mimi.
Pastor Res, mimi niko na 10% ya
Eh. Sikia Mimi
Utaki manade nikauona.
Kumbe ni watapeli hao.
nafanya
Wewe Yesu naona kama Yesu atakuachilia.
Huyu nini?
Ni kama yeye alikunywa na njaa.
Sasa watu leo tunawafanya aje?
Nashangaa watu ni vichwa ngumu.
Tulikwambia ukule
Watu ni vichwa ngumu.
Pombe haingiliwi na mayai.
Wadhichie mwana chakula wapi?
Ama tuwaambie dunia inaisha.
Unakunywa pombe na machicha.
Tuambie dunia inaisha.
Wacha kunichokoza.
Praise God again.
Amen.
Ndo hapana, si again.
Praise God.
Amen.
Unajua sasa itabidi tu mmetupatia anything yenye mko nayo juu dunia inaisha kesho.
Yes.
By force.
No, it's not by
Nani alisema
Not by force.
Venye tu Mungu
Dunia inaisha kesho.
I can connect, I can connect. I can connect.
Eh.
Hawa ni wale.
Wale.
Watapeli, scammers wakubwa.
Thank you.
Umeona amevaa ngolo yenye ni dark, ni side mirror hatuoni macho.
Unaona?
Ni sawa basi, Mungu awabariki.
Ai, wajua.
Tunasema pole, hatuibiwi namna hiyo.
Eh.
Na wanasifu Yesu na nyuma ya kubwa kubwa.
Wabaya, hii
Mafungasa, Yesu siku hizi ni mafungasa tu. Wanasifiwa na Madiaba.
Nyinyi ni warembo, nitawapatia ndugu yangu anao.
Na tulikwambia usikunywe pombe ukiwa njaa.
Aoko.
Yule
Wacha.
Sikukuwa njaa nilionja.
Sukuma na pombe ni vitu hazitangamani.
Alikula mchicha akaenda kukunywa pombe. Mtaua huyu msichana jamani na pombe.